Kwako una posti moja umeposti ya mwisho ukieleza kwamba mnaangalia comment za wanaoonea wivu penzi lenu, wanaowasema vibaya, naye akajibu hivyo hivyo, wanachuki sana na hili penzi letu. Bado watu wameendelea kuandama na unahisi kwa nini mnaandamwa nyinyi tu?
Ah, bwana mimi kuhusu kuandamwa kimaisha, kila mtu waga anaandamwa, ingawa tu kuna viwango tofauti tofauti. Sasa nadhani kwa sababu mke wangu ni maarufu ndio maana naona muandamo kwangu mimi umekuwa mkubwa. Sio kama umenielewa, watu bado wanaandama.
Wanataka nini? Wachane?
People jealous.
Si ndio hivyo, unajua watu katika moja kati ya mapenzi ambayo yalitabiriwa yataishia muda mchache sana ni mimi na huyu.
People jealous.
Sasa watu bado wanashangaa kwamba bado tunasonga, yani tunaenda.
Miaka mingapi sasa hivi?
Kwa mitatu.
Hongereni sana bana. Bado tukipata kesi nyingi za wanandoa wanapotengana kwenda kuanza kudaiana sijui mali zile mahakamani, huyu anasema cha kwangu kilikuwa hichi, cha kwangu kilikuwa hiki. Tunatamani tujue namna na wewe ambavyo umekuwa labda ukiinvest kwenye biashara za mke wako.
Okay, wewe unatakiwa ujue kwanza hii biashara inaitwaje? Shishi Food, au sio? Kwa hiyo hii ni Shishi Food ambayo nimeikuta. Kwa hiyo itaendelea kuwepo hata kama mimi siku nikiwa sipo katika maisha yake, au sio? Ndio maana mimi pia nina kampuni yangu ambayo unaijua na yeye pia ameikuta na itaendelea kuwepo hata kama siku akiwa yupo kwenye maisha. Kwa hiyo mambo ya kuja mambo ya mali si baadaye kwanza, swala la kuachana kwanza hilo hamna, sijui labda kufariki. Lakini kuachana hamna.
Sawa. Okay.
Yes.
Kwa maana hiyo umebidi hapo uwekezaji umeongezeka zaidi ya pale.
Yes, hapo uwekezaji hapa tumejenga mazee. Kule tulipanga tu eneo la jiko. Kwa hiyo hapa bana da.
Umetumia hela.
Yani sio cha yani sina cha kuamini kidogo swala la hela nachanganyikiwa kabisa.
Sio mkopo lakini.
Ni hela nyingi sana.
Yeah.
Mtu ambaye anaelewa anaweza kujua kiasi gani tumeweka, lakini ambaye hajawahi kujenga siongea, tulie tu, maana anaweza akajikuta kwamba ni nini, lakini ambao watu wanaojua na ujenzi wa Dodoma vile ulivyo wa ghali wanaelewa kwamba ni hela imetumika kiasi gani.
Kwa ni investment fulani ukitafuta 70, 100 inafika milioni.
100 haifiki, lakini tunacheza kwenye 60 kurudi, yani 60 na 60 hapo. Yes.
Hongera sana, ni fedha yako hujakopa mahali.
Na no, sijakopa mwenye anayenidai aje hapa. Sijakopa popote. Ni utunzaji tu wa pesa. Yeah.
Sawa, na upande wengi wataona mume wako,
Au kaka Oscar unasemaje? Tuko vizuri.
wengi wataona wanamuona mume wako, wanajua mume kama ana mara nyingi huwa anashiriki kwenye support, haswa kwenye shughuli na mambo mengine, hata uwepo wake. Kwenye swala la kifedha, kwenye milioni 60 amehusika husika vipi kidogo kuwasaidia wale wanaoongea ongea?
La ajabu kwani hayupo jamani? Hebu njoo ujibu mume wangu swali. Milioni 60 utakuwa ulitoa hata 100. Kwenye milioni 60. Si uje basi. Njoo uparticipate hapa.
Njoo ndugu yangu kae hapa, hili lako hili. Tunatamani tu wasikie, wamekuwa wakiongea sana kwenye milioni 60.
Eti katika ile sio tu milioni 60, unajua ni hela nyingi. Mume wangu kwambie, unajua watu wanaona kama labda wewe namna gani hivi, waambie wewe ni tajiri.
Watu wasichokijua ni kwamba linapokuja kusimama jambo kama hili, au sio bwana? Lazima muwe mmeshirikiana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo siwezi kusema ni kiasi gani labda nimetoa au mke wangu ametoa kiasi gani, lakini unajua kwamba hili jambo ni la familia ya Shishi ambapo mimi ndo mume wake. Kwa hiyo kuna namna zangu nyingi ambazo nimecheza mpaka umeona hili jambo limefanyaje.
Limekamilika.
Na
Hata akinipa tu furaha nikawa nikiamka na raha, ni hela nyingi sana.
kwa sababu mimi sio muongeaji sana wa vitu kama hivyo, kwa hiyo mimi nadhani tuache tu.
Sawa.
Ibaki hivyo hivyo kama ambavyo imetumika.
Yako kwanza, hongera sana kwa kile ambacho tunakiona.
Asanteni, asanteni kwa pamoja. Yes.
Leo inazinduliwa, maandalizi so far yakoje?
So far so good. Maandalizi ni mazuri. Tuko sawa, kila kitu kiko sawa kama tulivyosema kuanzia saa 10 panapo majaliwa. Shishi Food itakuwa tayari opened kwa wateja wetu. Watu wote wanakaribishwa kwa sababu Shishi Food haichagui mtu yoyote, na always tunasema Shishi Food kula kujigaragaza, kunywa kujimimina.
Safi, slogan nzuri. Tunajua ilikuwepo Dodoma lakini ikafungwa ikaja kufunguliwa hii.
Yeah.
Sababu ya kuifunga ile na kufungua hii ni zipi?
Sababu kwanza kule nilikuwa tuna jiko, alafu palikuwa padogo, wateja wangu walikuwa wanapata shida sana. Kwa hiyo na mimi lengo langu lilikuwa ni kuwafurahisha wateja wangu, na vile vile wao ndio wamenisupport, nikapata tena income ya kuweza kupata eneo jingine ambalo ni kubwa kama mmeweza kuliona. Watu wanajiachia, watu watakunywa, Kwa raha, upepo mzuri murua, watu watakula vizuri, sehemu ambayo imetulia kabisa. Kwa hivyo lengo lilikuwa ni kuwapa wateja wangu kile wanachokitaka. Maoni yalikuwa ni hayo.
Mimi naomba niulize. Kwa hapa naona Kanumba, namuona Shulkani, namuona Tupac, namuona Bob Marley, namuona Lava Lava.
Wapo wengi, Ruge Mutahaba, Professor J, Obama, Mwinyi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Kikwete.
Wensa, kwa nini? Mwinyi,
Yani wako watu wakubwa ambao mimi na admire.
Sharukhan.
Yani nawapenda na wamefanya vitu vikubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo nikasema nikiwa kama Shishi, nikiwa mwanamke ambaye pia napigania kwenye nchi yangu, hawa watu lazima wawepo.
Kumbe ilikuwa ndoto yako
Ndoto yangu kufanya.
sikuwaweka hao
Napenda na kama hivi sasa namuona my brother, yani Professor. Professor ni mtu ambaye ameinua sana sanaa yetu ya muziki Tanzania, namkubali sana. Nikimtizama hapa nafarijika, naona kabisa mwamba anastahili kukaa hapa. Ndio maana unaona picha za wasanii wa kizazi kipya wapo, wote ni legendary na ni watu ambao wamefanya makubwa kwenye hii dunia. Yes, yeah.
Kwa nini hujawaweka kizazi kipya? Wapo ambao wasanii.
Au wataleta lawama, wananongo hao, watajaa.
Yeah.
Nisipomweka mmoja atasema mbona mimi hujaniweka, wanaanza kutengeneza beef. Kumbe nimeamua kutengeneza mwenyewe kwa gharama zangu, ndio maana nimeweza kuweka watu ambao kuna Daktari unamwona Remmy Ongala yule pale, kuna Brenda Fassie, kuna mzee Sharukani. Sharukani nimemweka kwa niaba ya mume wangu Romi. Mume wangu anapenda sana Sharukani.
Anampenda.
Yes.
Michael Jackson.
Kanumba una historia nayo yoyote?
Yes, Kanumba ana historia kwa sababu ni kaka ambaye ameinua sanaa ya Bongo Movie na anaheshimika sana, na mimi kwangu alinisupport sana kuonekana kwenye movie. That wewe unamuona yuko hapo.
Tukumbushe support yake ilikuwa kwa namna gani kwako?
Aliniamini kuniweka kwenye sinema wakati wengine walikuwa bado hawakuniamini vizuri.
Yeye ndo aliyekuingiza kwenye movie.
Yes, yeye pamoja na Ray. Yeah.
Kwenye movie gani kama unakumbuka?
Sina kumbukumbu, lakini movie zilikuwa nyingi nyingi hivi. Yeah, kipindi hicho napewa sinema sini mbili tatu na ua.
Okay. Akiwa bado yuko hai na wewe ulikuwa tayari ushaanza muziki, si ndio?
Yes, nilikuwa tayari nishaanza muziki. Na nyimbo yangu ya kwanza nakumbuka wakati na shoot Leaders ile Lawama alikuja pale. Yeah.
Anakuambia nini alivyoona unatoka kwenye filamu?
Akaniambia tu dada yangu, unajua tuna ni kabila moja eh. Akaniambia dada yangu unapiga miguu yote miwili. Naamini utatoboa. Kwa hiyo ni hivyo, nimetoboa kweli.
Tulikuwa tunaangalia swala la decoration hapa, tumeona tofauti na Shishi Food ya Dar es Salaam hasa kwenye mikeka hapo juu.
Da.
Labda umetumia kiasi gani kuweka hiyo mikeka juu hapo?
Mikeka ndio huko tumerudi kwenye gharama za matengenezo. Yaani ni vitu vya tradition za nyumbani and you see huko juu ni mikeka tu, lakini nimeamua kuidesign, nimeipiga na rangi mbalimbali ili ziendane na rangi ambazo nimezitengeneza huku. Yeah.
Ulikuwa unakimbia gharama za gypsum ama?
Hapana, sio kila sehemu unaweza kutaji. Unaona hii ni sehemu nzuri kuliko hata ya gypsum. Yes, ni deco tu za Kiswahili ambazo mimi nazipenda.
Okay, Shilole, wewe ni star mkubwa na kuna watu ambao wanakuja hapa ukiachilia mbali kula, lakini wanatamani kumuona Shilole, lakini hata Dar pale pia kuna watu ambao wanakuja Shishi Food lakini pia wanataka kumuona Shilole.
Yeah. Najua. Yeah. Ndio.
Okay, unaweza ukatuambia sasa hivi kwamba utakuwaje, yani utafanyaje kwa mashabiki wa Dodoma ambao pia ni wateja, lakini pia kwa mashabiki wa Dar es Salaam lakini pia ni wateja. Kuna wiki ambayo utakuwa hivi, wiki itakuwa hivi.
Yaani utajigawa vipi?
Swala dogo sana hiyo kesi ya mjumbe ajisemea meneja Kandolo, kesi ya mjumbe hiyo, yani kwamba ni jambo dogo sana. Ni kujipanga tu. Kama saa hizi najua kabisa lazima nikae kwa mwezi mzima. Kwa hiyo wateja wangu ambao walikuwa na hamu na mimi kuniona ni wasave mwenyewe, nipo. Baada ya hapo narudi tena Dar es Salaam. Ni kucheza tu na schedule yangu. Na hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Okay.
Yeah.
Bei za vyakula zitabaki kuwa zile zile ama zina mabadiliko yoyote?
Hamna mabadiliko yoyote. Bei ya vyakula hapa ni shilingi 5,000 kuanzia na kuendelea. Hakuna chakula cha laki, hakuna chakula cha 40,000. Chakula chetu ni 5,000 na kuendelea. Kwa hiyo hii ni bei ya Mtanzania, mtu yoyote anaweza kuja kula hapa, wasiogope jengo.
Okay, umekuwa ukipata support sana za viongozi pamoja.
Ni kweli.
Hiyo unaiongeaje? Kwa sababu imekuwa kama ni sehemu ya wewe, mwingine anaweza kusema da Shilole na viongozi na hivi.
Hapana, ni kuishi tu na watu vizuri. Mimi unajua ni mtu wa kujishusha sana. Alafu na viongozi ni kina kaka zangu, dada zangu, naishi nao vizuri. Kwa pia kuna kwenye kazi zao pia na wakiniita naenda
Participate.
kuparticipate. Hivyo hivyo nadhani mmenielewa. Kuparticipate, yes. Kwa hivyo na wao wanakuwa wanaona kabisa the ambavyo Shishi yupo anapambana kiasi gani. Sio kama watu wengine wanashindwa kuwatumia, hapana, lakini unaangalia mwenyewe.
Sijui unanielewa kwamba naenda kwa Shishi, Shishi pia anakuja kunisupport kwenye mambo yangu. Ni kuishi na watu vizuri, ndio maana niko. Sio tu viongozi, hata wasanii, watu maarufu wamekuja kama ulivyoweza kuona, ni kina Wema wako wamekuja kunisupport, wameacha kazi zao. Whozu yupo kaja kunisupport, sijui Kenata yuko kaja kunisupport. Yaani timu nzima ya FM wamekuja kunisupport. Nani? Kuna ambao nitakuwa nimewasahau. Jamani.
Lina. Lina.
Lina, umeona Linah Sanga. Yaani watu wapo wengi ambao nimetoka nao Dar es Salaam wamekuja kunisupport, na nyinyi wenyewe watu wa vyombo vya habari mmekuja kunisupport, mmefunga safari, sijawalipa hata 100 na sitegemei kama kuna mtu ataniomba hata shilingi 100.
Lazi we.
Kwa hivyo mbona umeshtuka meneja? Kwa hivyo mimi nasema kikubwa ni kusapotiana, ndio maana unaona watu wanakuja hapa.
Na
Shilole.
Yes.
Kuna hoteli yani inakuwaga kuna kuwaga na changamoto tofauti tofauti. Unajua kila sehemu kuna changamoto.
Hii sio hoteli, hii ni restaurant.
Okay, sawa, lakini kuna kuwaga na changamoto tofauti tofauti. Kuna mtu ambaye labda rasmi unaweza kumtambulisha leo kwa maana kwamba kitu chochote kikitokea aonekane yeye, yani tumuone yeye, ama inakuwaje?
Au unataka kusema as a manager?
Yeah.
Usema hivyo, sio nani, manager yupo, usiwe na wasiwasi. Manager yupo.
Masha, yani wateja ndio unawaambia.
Unataka ni kwa jamani, hamna sehemu ambayo haina uongozi.
Waambie.
Dini tu hujaelewa, siku ukiingia ukielewa mambo haya utanielewa zaidi.
Naelewa.
Hakuna sehemu ambayo haina uongozi, uongozi upo kuanzia manager mpaka madam wao wa wafanyakazi yupo. Kwa hiyo yes.
sawa, mawili ya mwisho kumalizia. Kwanza hongera, tumeona utofauti kwa wafanyakazi wako, uvaaji wao.
Wamenyuka eh?
Wamekula vyuti bana. Mtu anaweza akasema Shishi kweli ni uwekezaji mpaka
Hatari eh? 5 star. Hamna lolote. Hamna, ni vile tu wenyewe pia wanaipenda kazi yao na uwezo kuamini wamesema dada, sisi tunataka tujinunulie mavazi wenyewe tupendeze.
Kumbe hujatoa hela wewe.
Mimi sijatoa hata 100. Wao wameamua tu kujideko wenyewe. Ndio hivyo, sio ukipenda kazi lazima utaifanya kwa ufanisi.
Mtu mmoja na suti yake vipi ile bei gani?
150. Wako vizuri. Asante, tuko vizuri kwa kweli, tunashukuru Mungu alhamdulillah. Tunawashukuru sana. Basi karibuni sana. Leo kama ambavyo tumesema Jumapili ya leo imebarikiwa sana. Watu wa Dodoma wote ambao watawahi kuiona hii message, I mean video mapema. Tuko hapa mpaka saa 8 usiku. Yaani ni kula, kukula, kujigaragaza, kunywa, kujimimina. Karibuni sana. Hapa hakuna mwaliko. Unakuja kama unakuja, yani unakuja wewe na hela yako tu, hamna vitu vingine vyovyote. Huduma zetu zipo standard zaidi ya standard gauge. Thank you so much. My name is Shishi Bebe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.